Bana, mashindano ya kumtafuta bingwa wa wilaya ya Buhigwe yameendelea kuwa kizungumkuti kutokana na kutoeleweka yatafanyika lini, mpaka sasa haijajulikana ni lini. Sasa mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Buhigwe inajulikana kama Budifa, Salum Hezroni, yeye amesema kwa sasa wanakabiliana na changamoto nyingi ambazo hata hivyo hakutaka kuziweka wazi. Haya ni mahojiano ambayo amefanya na Philbert Gabriel. Hebu tuwasikilize.
Kwa mashindano Buhigwe kuna mambo fulani ambayo yalikuwa nje ya utaratibu, ligi haikuchezeka.
Kwa maana hiyo sasa tuseme kwamba kwa mwaka huu Buhigwe wanaweza kushiriki tena mashindano ya mkoa?
Ila sasa bado halijakaa sawa. Kuna utaratibu mmoja ulikuwa unafanyika, lakini bado haujakaa sawa, kwa hiyo bado halijawa wazi.
Kuanzia mwaka jana Buhigwe hawakushiriki, labda kuna changamoto ipi sana ambayo ni kubwa?
Kushiriki walishiriki, baadaye walifika katikati wakakutana na changamoto za kipesa, wakawa wameshindwa kuendelea na mashindano.
Ninyi kama uongozi wa chama cha soka mnalipi sasa la kuweza kusema kutokana na hali hiyo ya kutokushiriki kwa mwaka huu?
Ni changamoto ambazo zinajitokeza na tunaendelea kuangalia, kuzifuatilia na namna gani ya kuzitatua.
Kwa nini tusipate mwakilishi kwa ngazi ya mkoa ambaye atatoka huko Buhigwe?
Mwakilishi anapatikana, wanasema ni hapa katikati ambapo changamoto zilijitokeza, lakini kwa misimu iliyopita wawakilishi walikuwepo na walishiriki.
Sasa atapatikanaje ikiwa kama mpaka sasa hivi tunavyozungumza tayari mashindano hayajafanyika?
Ndio zile changamoto ambazo tumesemea zipo kwenye utaratibu na kuangalia namna gani ziweze kushughulikiwa.
Ambazo zinaweza kuwa ni changamoto za namna gani, za kiuongozi au za kiuchumi? Na changamoto ni za shirikisho la chama chenyewe wilaya au ni kwa vilabu vyenyewe?
Yaani hili swala hapa ni pana, kwa linagusa nyanja mbalimbali. Yaani changamoto zinazokuja kuleta shida kwa wilaya ya Buhigwe zimejikita katika nyanja mbalimbali sana, na huwezi kusaiti kwamba zimeelekezwa upande upi. Ni tatizo ambalo kiasi fulani linahitaji kuangaliwa kwa undani na kwa upana zaidi.
Na watu gani? Wadau wa michezo, serikali au watu gani?
Kwa ujumla wote ambao wako kwenye, ambao ni wadau wa mchezo.
Bana, nadhani umesikia sababu alizozizungumza mwenyekiti wa chama cha soka wilaya ya Buhigwe. Hali ni mbaya. Unajua kunapokuwa na matukio kama haya, hasa wakati huo tunatafuta kuona soka likiendelea kukua, alafu kunakuwa na vitu kama hivi, hali ni mbaya, tunakoelekea siko kuzuri.
Yaani na I think hata mashindano ya mwaka jana Buhigwe hali ilikuwa hivi.
Unaona sasa?
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo wanaendelea pale walipoishia. Mimi nadhani chama cha mpira mkoani kuna kila sababu ya kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza wakawasogeza karibu chama cha mpira cha wilaya ya Buhigwe ili kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakashirikiana kutatua changamoto, kwa sababu ni lazima mpira uchezwe mkoa mzima. Na ili mpira uchezwe mkoa mzima ni lazima vyama vya wilaya husika viwe viko strong, viwe na uwezo wa kufanya maamuzi na kuandaa mashindano ambayo yatakuwa na tija. Vinginevyo itakuwa haina maana sana kama tutakuwa tunaita ligi ya mkoa ili hali kuna baadhi ya wilaya hazishiriki, hazina wawakilishi.
Hazina timu.
Inakuwa haina maana, na ladha halisi ya mpira na thamani ya vipaji vya wilaya husika inakosekana. Kwa hiyo mimi nadhani hii ichukuliwe kama ni sehemu ya tatizo ambalo lipo kwenye system ya mpira wa mkoa wa Kigoma, litatuliwe kwa pamoja.
Haya, litatuliwe kwa pamoja bwana Philbert. Tulitatue kwa pamoja, tuangalie namna gani ambavyo tunaweza tukaondoa hizo changamoto.
Unajua mwisho wa siku unapokuwa unafikiria mpira wetu, mpira wa mkoa wetu, halafu ukitoka nje ya mikoa mingine Ndio unaweza ukapata ile taswira ya picha halisi ya kwamba Kigoma ni mkoa wa namna gani. Lakini pia ukiwa mkoa mwingine, kabla hujafika kwetu, huwezi kujua kwamba sisi mkoa wetu, yani sisi ni mkoa wa namna gani.
Mm. Utahisi kama tuko peponi.
Ukiwa nje, yani kwa mtu aliyeko nje, nje ya Kigoma, akisikia Kigoma atajua kwamba ni yani atajua kwamba ile ni Brazil.
Eh. Mm. Ndio.
Pamoja na Morogoro kuwa na uwekezaji mkubwa na nini, Dar es Salaam na nini, lakini moja kwa moja huwezi kuzungumza mikoa miwili usizungumze Kigoma.
Mm. Mm. Ndio.
Huwezi kuzungumza mikoa mitatu usizungumze Kigoma. Lakini leo unachokuja kukutana nacho kitu kama hiki, wakati mwingine mimi nakosa lugha ambayo naweza nikaitumia ambayo kwangu mimi naamini ni sahihi. Na mwisho wa siku sitamani sana kupata ile lugha ambayo mimi naiona ni sahihi, kwa sababu naweza nikakosea mpira heshima.
Mm.
Kwa sababu ni vitu vya ovyo. Kwa maana nyingine kwamba mtu kuweza kuambia hatukufanya kwa sababu sijui kuna mambo bora yanahitaji mchakato na nini.
Kalikwenda kakarudi.
Mpira sasa hivi sio siri. Na pia unajua ombwe kama hili mara nyingi sana viongozi mkiumba, hilo ni tatizo.
Mm. Mm.
Mnayumba mazima yani.
Yaani hilo ni tatizo.
Mekwenda na maji.
Leo ukisikia Kasulu, Kasulu kuna kituko cha mwaka jana alikifanya kama nakumbuka.
Mm.
Walimuita mmoja ya waliokuwa mawaziri wakamtambulisha kwamba aje kuvalisha watu medali. Wakati ligi haikufanyika ziliitwa tu timu nne, ikaambiwa tu nusu finali na nini na nini, mchezo kaishia hapo. Sawa? Kwa hiyo kile kilichofanyika Kasulu mwaka jana au uozo huo ambao unaendelea kufanyika kama uliofanyika Kasulu ndio sana ule uliofanyika Buhigwe.
Mm.
Mwaka jana Buhigwe kuna kiongozi mmoja aliye kutoa sababu kwamba timu zikifika huko marefari hawazitendei haki. Lakini kumbuka walishatoa nyundo kama bingwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama unajua swala la waamuzi, mimi nafikiri halipo tu Kigoma, lipo Tanzania nzima na Afrika kwa ujumla.
Mm. Yaani ni swala la dunia kwa sababu watu wanaotumia VAR bado wanapuyanga.
Hiyo ni swala.
Kwa hiyo sasa kuna vitu mimi nadhani kuna vitu ambavyo hawa viongozi wa Budifa lazima yani wawaambie Watanzania, sio wana Buhigwe tu peke yao. Yani wawaambie Watanzania, ikiwemo na waziri ambaye ameteuliwa, amepewa nafasi hii.
Mm.
Yani waweze kumwambia kwa nini Mwamintale, nafikiri ni kama mwaka wa 5 wa 6 hivi wanadhamini mashindano haya.
Mm. Mm.
Kwa nini leo mpira ushindwe kuchezwa kule? Matatizo gani yanayoweza kupelekea leo ligi kuu soka Tanzania bara isichezwe?
Haya, kwa nini wamwambie kila mtu ambaye wanaona anaweza akasaidia? Sio kila siku tunakosa timu Buhigwe na wakati watu wapo. Kama hakuna, kama wameshindwa, tunafuta chama, tunafuta michezo, kwenye michezo tusiitambue.
Kwani si inawezekana kuifungia Buhigwe?
Kwa nini?
Kwani si inawezekana?
Kwa nini tufungie Buhigwe?
Kama wameshindwa,
Hapana. Mimi naamini wana Buhigwe hawajashindwa. Mimi binafsi naamini Buhigwe hawajashindwa.
Wameshindwa.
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 Kama iko hivi Philbert, kama tatizo linatoka juu kwenye chama cha soka cha mkoa, waseme.
Mm.
Kama halitoki juu, liko ndani kwao wenyewe, wameshindwa, unawatetea nini?
Viongozi ndio wameshindwa. Sio Buhigwe.
Viongozi wa
Buhigwe imeshindwa.
Buhigwe haijashindwa.
Kwani ngoja kwanza, hao viongozi ni wa wapi?
Au viongozi?
Eh.
Hao viongozi watakuwa ni mamluki tu hao.
Sio watu wa Buhigwe. Basi tatizo ni la watu wa Buhigwe ambao wameweka mamluki kwa sababu wamechaguliwa na watu wa Buhigwe.
bana, tutaichimbua kiundani ili sakata, maana naona lina sura pana sana, na ukizunguka nyuma ya pazia kuna mambo mengi sana, na inabidi sasa tuanze kuwatafuta kiongozi mmoja mmoja watujuze ni nini. Maana unaweza kukuta hata uongozi hauelewani, unaweza kukuta mwenyekiti ana ofisi yake, mwenyekiti muhasibu ndio kabisa hata wamjua alipotoka alipopataka sijui hajui hata alipo.
Mm. Anakaa na muhuri wake nyumbani.